Yamejaa mashambulizi makali ya shetani kutaka kumwangusha alale chini.
Ndio. Aha.
Nukta.
Aha.
Kwa kuwa Ibilisi ni kiumbe anayechukua vitu vya Mungu na kuvigeuza kuwa silaha zake mkato.
Ndio. Ndio.
Ametumia sana uchawi wake kutengeneza silaha ili kumwangamiza mtu wa Mungu.
Aha. Aha.
Nukta.
Eh.
Viongozi niliowaweka kusimamia kanisa, msiogope maneno ya watu.
Aha. Ndio.
Nukta.
Eh.
Fanyeni kazi ya Yesu.
Aha.
Mshangao.
Aha.
Watu wengi wanapokea uponyaji kupitia huduma yenu.
Ndio.
Nukta.
Aha.
Watu wengi naona wamejeruhiwa na mishale ya moto kupitia maneno ya kichawi kuzaa magonjwa mkato, kuchoka na kukata tamaa.
Aha. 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 Aha.
Nukta.
Eh.
Mishale ya moto ni mashambulizi yanayoletwa na shetani kupitia mapepo mkato, majini mkato, wachawi mkato, washirikina na mizimu.
Aha. Aha. Eh. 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 Ehe, soma Zaburi 86:14.
Nukta. Amen. Nasoma kitabu cha Zaburi sura ya 86 mstari wa 14. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amina, amina, nataka watu waseme amina.
Amen.
Tamka tena amina.
Amen.
Anasoma kitabu cha Zaburi 86 sura mstari wa 14.
Amen.
Mbona amina haipo?
Amen.
Endelea msomaji.
Alama za fungua sehemu.
Ndio.
Ee Mungu mkato, wenye kiburi wamenishambulia nukta mkato.
Eh. Ndio.
Mkutano wa wakatili wamenitafuta roho nukta.
Eh. Eh.
Wala hawakuweka wewe mbele ya macho yao nukta funga sehemu.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi.
Amen. Amen.
Hapana, makofi ni madogo kabisa. Shangilia makofi makubwa. Haleluya.
Amen.
Kuzima mishale ya moto, mishale ya moto, mishale ya moto. Kuna mishale kama mishale ambayo wewe unaijua ilikuwa inatumika kwa vita hapo zamani. Haleluya. Iko mishale ambayo mwanadamu anaijua. Sasa hapa kinazungumziwa haswa watu wengi huonewa na kutupiwa mishale katika ulimwengu wa kiroho. Tunapoambiwa mishale, usifikirie mishale ambayo unaijua wewe. Ndio maana kuna mishale kama mishale iliyokuwa inatumika kwa vita hapo zamani. Haleluya kanisa.
Amen.
Hata kwa sasa hivi nafikiri kuna baadhi wengine wanaweza wakawa na hiyo mishale, lakini mishale inayozungumziwa juu ya maisha yako, kuna watu wameandaa mishale kukutupia katika ulimwengu wa kiroho ili kuharibu maisha yako, ili kuharibu ndoa yako, ili kuleta magonjwa ndani ya mwili wako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo ni mishale inayozungumziwa.
Ndio.
Na kama kuna mishale imeandaliwa juu ya kukutoa roho, juu ya kukuletea mateso, kukuletea maumivu, Yesu Kristo ndiye Yehova aliye ndani ya Nabii Monani, baba mzee wa Yesu, anasema leo lazima izimike.
Amen. Ndio. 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 Amen. Amen.
Hata kama usemi amina jamani, nasema huo mshale lazima ukatoke.
Amen.
Nasema huo mshale lazima ukimbie.
Amen.
Nasema huo mshale lazima ukimbie.
Amen.
Watu wengi wametupiwa mishale katika ulimwengu wa kiroho na wachawi. Maisha ya watu wengi hayana amani duniani. Mishale ya moto, kwa maana nyingine ni matatizo au magonjwa